NMB wako hapa, CRDB wako hapa, NBC wako hapa, Azania wako hapa, TCB wako hapa, mabenki yote yako hapa. Kuna benki nimeisahau hapo? Nishamaliza zote. Benki ya Kilimo iko hapa. Yamesikia utalii hajaja kwa kilimo.
Kama mnataka fedha,
Nenda kwa wale pale. Wale wamevaa suti
wako pale, wana fedha nyingi, wanatoa mikopo unayotaka wewe. Una biashara ya milioni milioni,
hela ziko pale.
Milioni tano tano,
hela ziko pale.
Milioni kumi kumi mpaka ishirini ishirini. Wale pale msiwaache. Mimi nikifunga hapa sijawaambia,
nikifunga hapa msifunge. Wananchi wanakuja kuchukua hela.
Lakini mkikopa, sharti muhimu ni kurejesha. Mkikopa mkumbuke kulipa. Wengine mkikopa mnahama Mafia.
Kwa majina naitwa Dismas Prosper, ni meneja wa NMB kanda ya Dar es Salaam, ambayo tunaangalia mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Tumeshiriki kwenye tamasha hili la Mafia Tourism Festival kama sehemu ya wadhamini ambao wamedhamini tamasha hili, lakini kama washirika wakubwa sana kwenye uchumi wa bluu kwa hapa Mafia. Tukiangalia kwa maana ya kwamba kauli ambaye ameitoa Waziri Mkuu ilikuwa ni kauli thabiti, kwa sababu imekuja wakati sahihi sana. Kwetu sisi benki ya NMB tumeshalianza hili. Kwanza tunawaelimisha wananchi kupitia huduma yetu ya Teleza Kidigitali kwamba wananchi wengi waanze kutumia taasisi rasmi za kifedha kama benki ya NMB kwa ajili ya kupata kwanza elimu, lakini kupata bidhaa ambazo zitakazowasaidia kukuza kipato, mitaji yao na kushiriki kwenye uchumi vizuri na kuongeza kipato chao kama mwananchi wa kawaida, lakini kipato kama wilaya ya Mafia na kwa Tanzania kwa ujumla. Ukiangalia kwa ukaribu kabisa, tumeanza kwanza na wenzetu wavuvi kwa kutumia huduma yetu au bidhaa yetu madhubuti kabisa ya Master Boat kupata mikopo ya boti kwa ajili ya uvuvi, lakini wavuvi hawa wanaweza wakapata mikopo kwa ajili ya kupata injini za boti zao kwa zile ambazo walikuwa wanatumia lakini zimeharibika. Lakini wavuvi hawa pia wanaweza kupata vifaa vingine kwa mikopo ambayo tunaitoa ya kuweza sasa kwenda kuvuna kuvua kwa tija, kuongeza kipato chao pale wanapouza, kwa sababu watakuwa wanaweza kuvua samaki nyingi, lakini pia wana uwezo wa kuvua samaki wa kutosha kwenda kuuza, kuongeza kipato. Hatujaishia hapo. Tunajua kabisa Mafia ni kisiwa cha utalii na tumeweka masuluhisho mbalimbali kwa watalii wenyewe, lakini kwa ule mfumo mzima au mnyonyoro mzima unaohusiana na watalii. Moja, kwanza kuweka kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja miamala yao inaweza ikafanyika katika njia ambayo ni rahisi, lakini njia salama. Tumeweka point of sales, mashine maalum za kufanyia malipo karibia maeneo mengi ambao watalii wanafikia. Benki ya NMB imeweza kuweka masuluhisho hayo kuona kwamba watalii wanaweza kupata maeneo ambayo wanafanya malipo kwa njia rahisi. Lakini tunafanya malipo online, tunasema e-commerce. Hii yote inawasaidia wale wenye makampuni ya utalii kuweza watu ambao wanataka kuja Mafia kufanya registration online. Kupitia tawi letu la benki la NMB pale Mafia, tumeweza kuweka dirisha maalum kwa ajili ya ubadilishaji wa fedha za kigeni. Na hiyo yote ni kumfanya mtalii ambaye anaingia katika kisiwa cha Mafia aone yani anapata huduma zote bila kuhangaika. Lakini isitoshe tu tukaona wale ambao wanadili na ule mnyonyoro mzima wa utalii, tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanakuwa na mitaji ambayo itakayowawezesha kuona kwamba sasa wanaboresha maeneo yao, wanaboresha vifaa wanavyo, ili kuweza kutoa ile huduma nzuri na ambayo itakayofanya watalii warudi tena. Kwa hiyo tumetoa pia mikopo kwa ajili ya hawa ambao wanahusika kwenye sekta nzima ya utalii. Lengo nikiwa ni kwamba waweze kutengeneza mazingira bora ya kumfanya mtalii awe na shauku Ya kumwambia mtalii mwingine nenda Mafia au na yeye mwenyewe arudi tena Mafia. Kwa hiyo kauli ya Waziri Mkuu wakati imekuja kwetu sisi kwa benki ya NMB imekuja wakati sahihi kabisa, kwa sababu tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi, tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo waliopo eneo hili la Mafia, lakini tunawawezesha pia wale washirika wakubwa kwenye uchumi huu wa bluu, kwa maana kwamba kutoka baharini mpaka kwenye upande wa utalii. Kwa wakazi wa Mafia, mimi nitoe tu wito. Benki ya NMB iko wazi kwa kila Mtanzania na kila mkazi. Tunayo mikopo ambayo mwananchi akishafungua akaunti na akajiunga na NMB mkononi, anaweza kukopa kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 500,000 pasipo kutembelea benki na wala bila kuweka dhamana yoyote. Ni uaminifu wake. Na hii inawasaidia sana wale wajasiriamali wadogo wadogo kuendelea kupata mikopo. Fursa hizi ziko ndani ya benki ya NMB peke yake, kupata mikopo ile midogo midogo ya kuendeleza zile biashara zao ndogo ndogo ambazo nyingi pia zinatembelewa sana na watalii. Niendelee kuwakaribisha sana wananchi wa Mafia kwa maelekezo ambayo ameyatoa Waziri Mkuu. Sisi benki ya NMB tumeshajipanga. Karibuni sana, mje mjifurahie huduma ambazo tunazotoa na ambazo zitawaongezea fursa ya kushiriki uchumi wa bluu na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kipato cha wilaya ya Mafia na kwa Tanzania nzima.
Shukrani.